Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.
Nichukue fursa kuwashukuru ndugu jamaa na wapenzi na wale wote wanaotufuatilia katika chaneli yetu ya Dr. Yakut na wale wote wanaofuatilia masomo yetu kwa ujumla na wale wanaopiga simu kuuliza maswali mbalimbali na wale wanaotaka tuwasafirishie dawa. Tunasema wengi dawa nafikiri natumai mtakuwa zimeshawafikieni wengi, nafikiri dawa zitakuwa zimeshawafikieni kwamba mmeamini sasa kwamba dawa zinaweza mkatuma pesa zenu dawa zikawa zimefika. Ndugu yangu Athmani pale Nachingwea, bila shaka dawa zimekufikia. Nimepata message yako, shukrani, nashukuru sana. Na nisiende mbali, baada ya kutoa shukrani niseme kwamba ni hada au ni kawaida kwetu sisi kupeana maarifa ama kufundishana tiba kwa ajili ya afya zetu. Nirudie kusema kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Ugonjwa wa aina yoyote ile duniani unaoitwa ugonjwa unatibika. Mwenyezi Mungu hakuleta mtihani wa aina yoyote, ima wa ugonjwa ama kitu chochote kile, isipokuwa ameleta njia yake ya tiba ama njia yake mbadala. Isipokuwa kifo na umauti, hivyo vitu havina mpinzani, havina tiba, havina mjadala, kwa sababu hapo pana amri ndani ya magonjwa hayo au ndani ya kifo na ndani ya hata huo ugonjwa unaosema hauna dawa, dawa unayo, ila wewe hujui au yule ajui au mimi sijui ama mwingine ajui, lakini wanaojua dawa zake wanazo. Embu fasalu ahala dhikri in kuntum la ta'lamun. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu mtukufu, waulizeni watu wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Na leo tumekuja na somo lilitawahusu wakina mama 100% kwa asilimia 100, somo linalohusiana na uzito wa kujifungua. Ndugu zangu wapenzi, operation zimekuwa nyingi. Operation zimekuwa nyingi kinyume na mababu zetu walipopita hawakuwa na hivyo vitu kwa kiasi hicho, na pengine hata walikuwa hawavijui. Lakini inatokana na nini? Inatokana na watu leo kutokuwa na ufuatiliaji mzuri wa afya zao. Ndugu zangu, mnapotazama chaneli ya Dr. Yakut, tafadhali msiwe na tabia ya kurusharusha video. Watu wengi huwa wanarusha video, baadaye wananipiga tena simu mimi na kuanza kuniuliza maswali, swali ambalo video imeeleza kila kitu. Hii inatokana na mtu kuwa mvivu wa kusikiliza somo. Masomo yenyewe dakika 5, 7, 10 mpaka 15. Basi hivi kwa dakika 15 wewe uache kusikiliza somo, wewe ni mjamzito, somo la ujauzito, dakika 15 zinakushinda ukatoa mamilioni kwa sababu ya operation. Alafu tena tunasumbuana bwana, angalia somo vizuri alafu ndio uniulize. Na moja ya tatizo ambalo linasababisha watu kupata operation, moja ya tatizo ni wenyewe wajawazito kuwa wavivu. Mwanamke amepata ujauzito, basi baada ya kupata ujauzito anajihisi sasa yeye ni mfalme katika familia, anajihisi yeye ni mtakatifu mama katika familia, anajihisi yeye ni mtu adhim, mtu wa kuheshimiwa sana, mtu yani ambaye yani anataka kuleta kitu katika dunia kana kwamba anataka kwenda kukuzaa hela, matilioni ya hela, au anataka kwenda kuzaa makilo ya dhahabu au ya almasi. Hili ni tatizo kubwa wa kidada zetu ama mama zetu kudeka wakati mnapokuwa wajawazito. Hii inawakosti kujihisi kwamba wewe ni mtu fulani, sasa hivi hutakiwi kusumbuliwa, unatakiwa hata ikibidi hata kulipwa ulipwe hata kwa masaa. Hili ni tatizo, ndio tatizo la operation nyingi. Unamkuta mama yuko ndani, dada yetu yuko ndani mjamzito, mashallah, alhamdulillah, amekaa katika sofa. Sasa ndio yuko ndani pale anaangalia TV. Pembeni ana remote ya flat. Maamuzi vyote vya dunia nzima anavyo yeye. Ana remote ya deki mtu huyu ana remote sio ya sabufa ya home theater. Karundika remote katika meza na miguu pia iko juu ya meza. Basi hapo anapo hata akiwa na shida ya njiti ya kuchokoa sijui meno, atamwita mfanyakazi, niletee njiti. Pamba za nani masikio ziko tu, yani alipo yeye na hapo ni kuinua tu miguu miwili kufika, atamtoa mtu jikoni amwagize pamba stiki. Sijui kitu gani, huyo ndo afanye kazi tena, anamfanya kazi wa ndani tena na dada wa kazi, kila kitu dada, dada anapika huko, anatolewa huko kwa ajili ya kuleta remote mezani. Pembeni ana smart Ana chat, yuko Twitter, Facebook, Instagram and others networks differences, yuko huko anajaribu yani ametulia, hataki usumbufu. Anakwenda hivyo, mimba inapanda mpaka zile alivyoshauriwa mazoezi, ndio zile siku chache za kutembea tembea kidogo, ndio akatembee, ndio yeye aje kujifungua. Wewe watakuzalisha kwa operation wewe. Wewe dada mwenye tabia hiyo, kukaa miguu iko juu ya meza, sijui nani iko vitu vingine viko juu ya sofa, kila kitu una remote sio za kitu gani, maremote imejazana mezani na smart kwa hapo hapo na kila kitu. Dada wa kazi, wewe watakuzalisha kwa operation. Wewe watakuzalisha kwa operation kwa sababu wewe unategemea mazoezi, aliyakuwa mazoezi yenyewe huna, uyawezi. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ndugu zangu, kwa haraka ni vyakula. Tunakosea sana katika vyakula kwa wajawazito wenyewe, tukiwa tunawapenda mama zetu, tunawapenda wake zetu, kwa kuwapa vile vyakula wanavyovitaka. Mtu saa 9 usiku anaamshwa na mkewe akamtafutie chips. Wewe chips inakuwaje usiku wa manane? Matokeo yake chakula kile kiumbe cha ndani kinanenepa, mama mtu ananenepa, wote wananenepa, njia zinakuwa ndogo. Kisu kinakuhusu. Kiumbe kimenenepa ndani, wewe mwenyewe umenenepa. Kumbuka kadri unavyozidi kunenepa wewe na vitu vya ndani ndivyo vinavyozidi kunenepa na zile njia ndivyo zinavyozidi kuwa ndogo. Sasa kisu kinakuhusu, unakula vyakula unapakia tu vyakula maalum, unataka ule vyakula vikavu bibie, vyakula vya kuongeza nguvu, vyakula vya kufanyaje, vyakula vya kufanya vya kunini, hivyo vya kuongeza damu, wewe uwe na damu ya kutosha. Sasa whatever vyovyote itakavyokuwa, leo nimekuletea somo la namna rahisi au namna nyepesi ya kujifungua. Ewe mama mjamzito, tumia taratibu hizi. Ni takribani mimi watu wanne walioandikiwa operation wamezaa bila operation, aliyakuwa wameandikiwa operation kwa kutumia mifumo hii miwili. Utaitumia kwa pamoja nitakayokuelekeza hapa, afu kisha nitakuelekeza na njia nyingine. Njia ya kwanza, ili mama mjamzito uweze kujifungua kwa urahisi, usipate tabu na ikibidi usipate hata kisu, na unapokwenda hospitali uende na nguvu zako, unaenda mwenyewe kwenye bajaji, sijui taxi, unateremka mwenyewe, unaingia hospitali mwenyewe na unakamua mtoto mwenyewe kibosi tu na unajifungua. Fuata njia zifuatazo. Naam, jambo la kwanza, unatakiwa ukishafikisha miezi 7 au 8, aswa miezi 8 kwenda 9 ya ujauzito wako, unatakiwa utafute asali iliyokuwa safi, asali original. Utafute asali original lita zako 3 mpaka lita 5 mpaka lita 4. Uchukue asali uweke pale ndani. Jambo la pili unachotakiwa wewe kulifanya kipindi ambacho unatafuta, unasubiri siku zako za kujifungua, nenda kanunue tende. Tende hizi tende za Mwarabu hizi, kanunue tende kilo 5. Nunua tende kilo 5, lete nyumbani. Sasa unafanyaje? Kuna namna mbili za kufanya. Hakikisha kila siku unakula tende 3 mpaka kila siku asubuhi pamoja na jioni tende 3. Ukiweza asubuhi, mchana, jioni, au asubuhi na jioni tende 3. Kwa hiyo kwa kila siku utakuwa umekula tende 9 au tende 6. Udumu na huo utaratibu mpaka siku unakwenda kujifungua. Usiache. Hizo tende zitakupa nguvu nyingi sana. Kwa wale ndugu zangu Waislamu, mtakuwa mnapata kisa fulani hivi kutokana na kwa katika kitabu kitakatifu cha Al-Qur'an Al-Karim, katika isimulizi ambazo Mwenyezi Mungu amezinukuu katika Injili ya uzawa wa Isa mwana wa Maryam. Katika ujio wake wa Isa mwana wa Maryam, mwana wa Maryam alizaliwa katika mazingira magumu, aliambiwa atingishe mtende na tende zikapatikana, na akala tende na akanywa maji maeneo yale, pakatokea chemchemi. Ni kisa ambacho siwezi kukielezea hapa, video itakuwa ndefu. Kwa mfano ule, tende ni mujarabu sana, tende inampa mtu nguvu sana, na hata katika futari ya kufuturu Muislamu unapokuwa umefunga, cha kwanza kilichosuniwa ni tende. Na hata mtu mwenye matatizo ya kukosa chakula kwa muda mrefu, basi akipata tende, sukari inatembea kwa haraka sana mwilini na anapata nguvu kwa haraka, na tende ina protini nyingi. Sasa chukua tende kwa kila hizo siku, unakula tende mpaka kujifungua. Hiyo inakupa nguvu za kutosha. Kingine, rudi kwenye asali. Jitahidi kwa kila siku unywe asali kikombe cha kahawa. Yaani kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni uwe umemaliza kikombe cha kahawa. Kikombe cha kahawa utakuwa unakula kidogo kidogo, jitahidi ule vizuri kwa sababu kahawa inapalia na we asali inapalia na we mjamzito ikikupalia asali utateseka sana. Kwa hiyo jitahidi ule kwa kulamba, kwa kulamba, kwa kulamba mpaka jioni umalize kikombe kimoja Cha kahawa ambacho kimejaa asali. Ufanye hivyo mpaka siku utakapokwenda kujifungua, ndio mwisho wa kutumia hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Haswa asali utaiachia hapo. Na hata ukishajifungua maziwa inakuwa ni ya kutosha sana na unakuwa na afya njema sana kwa sababu ya vyakula bora viwili ulivyokula na ukadumu navyo ndani ya masiku hayo ya ujauzito wako. Hii ni njia moja. Njia ya pili, chukua hizo hizo tende, zitoa zile mbegu zake, blend upate juisi nzito ya tende, changanya na ile asali pamoja, koroga, upate asali lita zako 2, upate na tende kilo yako 1. Asali kilo 3, tende kilo 2. Uchanganye hivyo, ublend vizuri, changanya vizuri, blend vizuri, utakuwa sasa unakunywa kikombe cha kahawa asubuhi, kikombe cha kahawa jioni, hususan ukifika miezi 8 na nusu au miezi 8 kamili kuelekea mwezi wa 9 au ule mwezi wa 9 wenyewe, angalau chakula hicho kikupe ndani ya mwezi mmoja mpaka kwenda kujifungua. Utajifungua na nguvu ya kutosha dadangu, na utakuwa na pawa ya kutosha, utasukuma mtoto vya kutosha, utakuwa na pumzi ya kutosha, na utajifungua sasa hivi. Hata dakika hizo hizo unaweza tena ukaamka ukaenda kufanya kitu fulani pale ukarudi, hata unaweza kutoka nje ukaenda kuwasalimia ndugu, ukaambia jamani, tayari nimeshajifungua, mtoto yuko ndani. Serious kabisa. Unaweza ukaenda kuwalingishia watu, jamani, tayari nishajifungua, na watu wakakushangaa, ndio wewe kweli uliojifungua? Hiyo ni njia nzuri sana ambayo sio njia ya kujaribu, haijaribiwi. Hiyo ni njia ambayo tayari watu wanaitumia, inafanya kazi. Njia ambayo watu wanaishi nayo kwa wale liqaumi yaarifuna, kwa wale watu wenye kufahamu. Tumia njia hiyo ndugu yangu, dada yangu, itakufaa sana, lakini acha uvivu wa kujiona wewe ni bora kwa sababu una mimba. Kwa sababu mjamzito unajihisi kwamba wewe ni kiumbe, yaani kiumbe ya mtu wa kunata sana. Dada yangu, na mimba yako fanya kazi unazozimudu. Na mimba yako pika, na mimba yako fanya kazi za kukaa, unafanya kazi za unafua kumekaa, usiiname sawa. Kuna mambo ambayo kisheria tunakatazwa kiafya, lakini usikubali kukaa kizembe. Fanya kazi zako nyingi tu za nyumbani, fanya mpaka unakwenda kujifungua, fanya shughuli zako. Hayo ni mazoezi tosha kuliko mazoezi yale ya kupanga muda maalum uende ukatembee na kurudi. Mazoezi makubwa ni yale ya kukaa ya nyumbani kwako, unafanya shughuli zako zinazowezekana za nyumbani. Tumia njia hiyo. Hiyo ni njia nzuri sana. Wa hadha, assalamu alaikum wal afu wa minkum.
Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment.